Kwa hivyo unajua uchafuzi wa mazingira, si ndio? Kwa hivyo sehemu tofauti huchafuliwa vipi? Niambie vile sehemu mbalimbali huchafuliwa. Kutupa takataka ovyo ovyo. Aha. Kampuni kufanya nini? Kutupa zile kemikali katika sehemu ambazo tunaenda kuchota maji. Aha. Hujui vile watu huchafua mazingira? Na kwenye misitu usiharibiwa kwa kukatwa kwa miti ovyo ovyo. Haya. Kwa nini binadamu anaharibu mazingira? Unafikiria kwa nini anaharibu mazingira? Sababu ya binadamu kuharibu mazingira. Wale watu ambao unaona hapa si watu, wanafunzi wale, hata si wanafunzi na walimu ambao unaona wakichafua mazingira shuleni, wanachafua kwa nini? Unafikiria wanachafua kwa nini? Au wakati ambapo unakwenda pale unanunua mkate unatupa karatasi hapo, ama unanunua pipi ukija unatupa hapo. Umebebwa kwa basi. Hawana elimu. Aha, hawana elimu. Ndio, wale wako huko nje hawana elimu, si ndio? Vizuri. Pia kutojali, haujali. Umesafiri ukitoka nyumbani unakuja shule. Umekunywa nini? Soda. Hata si soda, maji ya machungwa tu. Afia, chupa unatupa wapi? Kwa dirisha. Ndizi, umekula ndizi, tuanze ndizi. Hata nimekumbuka, kuna kitu nimekumbuka. Wakati watu tunakula tikiti maji hapa shuleni, tikiti maji peke yake. Ukaangalia mandhari ya sehemu ya mankuli, huwa nashangaa kama huku ni umbwa alikuwa anakula ama ni sisi. Ni kutojali. Watu hawajali kabisa. Kwa hivyo uchafuzi wa mazingira ni nini? Kwa hivyo uchafuzi wa mazingira ndio tumetoa ile mifano. Kwa hivyo uchafuzi wa mazingira ni nini? Sina kuuliza uchafuzi wa mazingira ni nini? Nakuuliza na wewe unaandika. Ukiambiwa huu ni uchafuzi wa mazingira ina maana gani? Ina maana kuwa ufanye nini? Hautunzi mandhari ambayo yanakuzunguka, si ndio? Hautunzi. Ina maana kuwa nikiangalia pale kando hivi, hapo kando ya dirisha sasa hivi kuna karatasi. Ina maana hiyo. Ina maana hapo kando yako sasa hivi asubuhi kulifagiliwa, angalia chini ya dawati lako kama kuna karatasi. Concept sijakwambia chukua, sijakwambia uchukue. Hautunzi. Au yeah, ndio hautunzi mandhari ambayo yanakuzunguka. Ina maana hiyo. Kwa hivyo tufungue ufahamu. Ufahamu ni ukurasa 29. Hey, Vivian, pigeni Vivian makofi, amechana nywele vizuri. Vivian. Kwa hivyo sasa tuanze kwa pamoja vizuri bila haraka. Tuanze.
Mazingira yako wewe mwanafunzi hivi sasa ni humu darasani ulimo. Unafurahia kukaa humu ndani kwa sababu mahali hapa ni safi na salama. Baada ya shule utarudi nyumbani. Hapo napo ni mazingira mengine. Nyumba yenu iko katika mtaa fulani ama kijiji fulani. Kijiji hicho nacho ki ndani ya nchi, na nchi i barani, nalo bara ni sehemu ya ulimwengu. Popote uendapo umezingirwa na watu, nyumba, nyasi, mchanga au jangwa. Hali kadhalika, huenda kukawa na mito, milima, mabonde au maziwa. Hivi vitu vyote ni baadhi ya vile vilivyo karibu nawe. Pia kunayo ile sehemu ya mazingira ambayo hatuioni, lakini sehemu hii ikikosekana, japo kwa muda mfupi tu, uhai wetu utatoweka. Nayo ni hewa. Kwa hivyo tunaona ya kuwa mazingira yetu ndiyo uhai wetu. Tunayategemea kwa hewa, maji, chakula na makazi ya kusitiri.
Mambo ambayo humletea hasara yeye mwenyewe pamoja na viumbe wengine. Mojawapo ya mambo kama haya ni kutia taka mahali zisizopatikana. Kama huniamini na unafikiri ya kuwa ninakushtaki bure, nakuuliza, je, hujatupa takataka ovyo ovyo? Kama vile ganda la ndizi mbivu uliyoila? Ganda hili linaweza kumteleza mwenzio au kukuteleza wewe mwenyewe, ambapo huenda ukaanguka na kuteguka au ukavunjika kiungo cha mwili. Tena nikuulize, hujatupa takataka zilizotokanazo na uchomaji wa kalamu ya mate? Madini yatumikayo kwa kutengeneza hizi kalamu ni sumu. Humdhuru binadamu yaingiapo mwilini kupitia puani au kinywani. Sumu hiyo hujikusanya polepole na kuviharibu viungo vya maini na figo. Kila aina ya taka, kwa hivyo, ina mahali pake ifaapo kutupwa. Mifano hiyo iliyotajwa ni ya mazingira yako ya karibu sana. Tukiangalia mchafuko wa mazingira ya binadamu wote kwa jumla, kwa sababu wanadamu wote wanaishi katika ulimwengu huo huo mmoja, tutaona ya kuwa namna ya uchafuzi ni nyingi sana na hatari zake ni kubwa mno. Maji mitoni, baharini, maziwani na kwingineko yamechafuliwa kwa kumwagiliwa michanganyiko ya dawa zitokanazo na mabaki ya viwandani kuundwako vitu. Udongo vile vile umechafuliwa kwa kutiliwa dawa za mbolea na zingine za kuua vidudu na viini vya maradhi ya mimea. Misitu imeharibiwa kwa dawa hizo hizo au kwa kukatwa ovyo ovyo. Hewani na angani kumerushwa uchafu utokanao na mioshi ya mivuke chungu nzima itokayo kwa vyombo vya usafiri, viwanda na mitambo mbalimbali iliyopo. Fikiria mwenyewe vile unavyosumbuliwa na hewa chafu itokayo kwenye uchomaji wa takataka mahali pasipofaa au magari mabovu mabovu wakati yanapopita njiani yakijikokota. Mingurumo na kelele za kupasua masikio na kutikisa mioyo ni uchafuzi wa mazingira vile vile. Kelele hizi hutoka viwandani na katika vinanda vya muziki katika majumba ya starehe. Mchafuko huu wote huleta madhara kwa viumbe vyenye uhai na visivyo na uhai. Madhara yaliyo bayana ni kama ukosefu wa raha na utulivu kwa ajili ya harufu mbaya au kelele za kuudhi, maradhi yasiyotibika, njaa na vifo. Labda utajiuliza ni kwa nini kiumbe mwenye akili kama alivyo binadamu hufanya vitendo vya kijinga na kuhatarisha maisha yake. Kwa kweli sababu ni nyingi. Kwanza, kule kufanya vitendo bila kufikiria matokeo yake. Pili, kufanya jambo baya kwa kutojua, yaani ujinga. Tatu, kufanya mambo ya hatari kwa kutojali au kwa ubinafsi na uchoyo. Sababu hizi na nyingine nyingi ndizo chanzo cha uchafuzi wa mazingira. Walakini tusikate tamaa. Tunao uwezo wa kurekebisha na kuzuia ueneaji wa mchafuko huu. Tukazane na elimu ambayo itatupa maarifa ya kuyatunza mazingira yetu. Elimu hii ni kwa watoto na watu wazima. Tuepukane na mawazo ya kutowajali wenzetu wa karibu au wa mbali. Tuone fahari usafi wa mwili na mazingira. Uifunguapo redio yako, tahadhari Na makundi ya vijana yajishughulishayo na mipango ya utunzaji wa mazingira, tukijua ya kwamba mazingira safi ni furaha, afya na uhai.
Haya, kwa hivyo sehemu mbalimbali uchafuliwaje? Nyosha mkono. Sehemu mbali. Naam.
Kwa kutupa takataka ovyo.
Kutupa taka ovyo ovyo. Hilo ni jibu moja. Nataka hoja kama tano. Kutupa taka ovyo ovyo. Naam.
Kukata miti.
Kukata miti ovyo ovyo, vizuri. Kwa hivyo misitu inaharibiwa kwa kukata miti ovyo ovyo.
Uchafuzi wa kampuni.
Uchafuzi wa kampuni, yaani maji yanachafuliwa kwa mabaki ya mchanganyiko wa dawa za sumu zinazotoka viwandani. Unaita viwandani, usiseme makampuni, ni viwandani. Vizuri. Aha. Naam.
Uchafuzi wa hewa angani kwa uchafu utokanao na mioshi na mivuke.
Vizuri sana. Hewa huchafuliwa kwa mioshi na mivuke itokanayo kwenye vyombo vya usafiri au mitambo mbalimbali. Hewa pia inachafuliwa kwa harufu mbaya inayotoka kwenye takataka zilizoachwa kuoza. Na mwisho kuna udogo. Udogo unachafuliwa vipi? Naam.
Huchafuliwa kwa kutiliwa dawa za mbolea na zingine za kuua vidudu.
Na viini vya maradhi ya mimea. Vizuri. Haya. Swali la pili, toa sababu tatu zinazofanya binadamu kujiharibia mazingira yake. Naam.
Kufanya vitendo bila kufikiria matokeo yake.
Vizuri. Anafanya matendo bila kufikiria matokeo yake. Kwa mfano, ukataji ovyo wa miti huleta jangwa. Naam.
Kufanya jambo baya kwa kutojua wala kujali.
Vizuri. Kufanya mabaya bila kujali. Kwa mfano, utupaji wa takataka ambayo ina harufu yake ya kuharibu. Aha, naam.
Kufanya mambo yafaayo kwa kutojali au kwa ubinafsi na uchoyo.
Vizuri. Unafanya mambo ya kibinafsi na kwa sababu ya uchoyo. Una kutojali watu wengine au kuwa na ubinafsi. Kwa mfano, sauti za kelele za muziki kutoka kwa vyombo ya muziki. Unaona wakati wa jana jioni huwa tunashinda tukiwaambia na msikizi. Jiulize jana jioni huwa kuna nini na kesho jioni. Pia wachana na kutojali, pia kuna kufanya mabaya bila kujali, tumesema hivyo. Na kuna kukosa mahali pafaapo pa kutupa takataka. Ni mambo gani hufanya mtu ayafurahie mazingira yake? Naam.
Kuishi katika mazingira safi na salama.
Vizuri, kuweko kwa au kuishi kwenye mazingira safi. Pia kuweko kwa hewa safi. Jibu jingine, mandhari ya kuvutia, hali tulivu isiyo na bugudha na kelele. Hewa safi, mazingira safi, yani unakuwa katika au unaishi katika hewa safi, mahali kuna hewa safi au kwenye mazingira safi, mandhari ya kuvutia na hali tulivu isiyo na bugudha za kelele. Nne, mazingira yana manufaa gani katika uhai wa binadamu? Mazingira yana manufaa gani? Naam.
Kuleta hewa safi.
Samani?
Kuleta hewa safi. Kuleta hewa safi.
Vizuri, hewa safi. Naam.
Kuleta utulivu.
Utulivu. Mazingira tumesoma manufaa. Naam, Monchari.
Mazingira safi.
Tumesema hiyo ni sawa kabisa. Umpa mwanadamu maskani, maskani yani mahali pa kuishi. Umpa chakula, umpa burudani, huchangia kukua kwa uchumi wakati watalii wanakuja. Utalii, hufurahisha macho. Katika aya ya mwisho mwandishi anapendekeza hatua gani zichukuliwe katika kurekebisha na kuzuia kuenea kwa mchafuko wa mazingira? Naam.
Tukazane na elimu ambayo itatupa maarifa ya kuyatunza mazingira.
Vizuri, unapendekeza kuelimisha jamii na umma kwa jumla juu ya umuhimu wa mazingira katika uhai wetu na madhara yanayoweza kuletwa na kutojali kwetu. Kwa hivyo ni kuelimisha, unaelimisha watu, umesema umeelimisha jamii. Vizuri sana. Sita, Toa neno moja litakaloeleza vifungu hivi. Kitu kilichoumbwa. Naam. Kiumbe, vizuri sana. Kuwa kila pahali. Naam. Tapakaa, enea, zagaa, vizuri. Kuwa na uangalifu. Naam. Makini, ndio, vizuri sana. Mwangalifu pia, mwangalifu. Tupa taka zisikofaa kutupwa. Naam. Chafua, chafua, vizuri sana. Eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumiwa katika taarifa. Utatoweka. Umeandika nini Belinda?
Kutoroka au kupotea.
Au utakwisha, vizuri, utakwisha, utakufa, utaangamia. Makazi, nyosha mkono. Naam.
Mahali pa kuishi.
Mahali pa kuishi, mastakimu, maskani, kunaitwa makazi. Kuteguka. Naam.
Teguka kiungo cha mwili hasa katika maangukio.
Vizuri, wakati unaanguka au unatoka katika hali yako ya kawaida. Madini. Madini, naam.
Kitu cha thamani kinachochimbwa ardhini.
Vizuri, kitu cha dhamani kinachochimbwa ardhini, kwa mfano bati, mafuta, chumvi, dhahabu. Humdhuru, naam. Humletea matatizo, humuumiza, humuathiri. Zote hizo.